Sisi kama shirika tumeshamaliza mwaka na tumeeleza malengo, tumeeleza yale ambayo tumeyatekeleza, lakini nini tunatarajia kutekeleza 2025, 2026. Ukija pale ofisini kuna vitu ambavyo tuliviainisha pale kama vya kutekeleza. Tusingeweza kutekeleza kwa mwaka huo huo, tusemeshe taasisi mwaka huo huo tuanze kutekeleza mwaka huo huo tu. Hapana. Tumemaliza swala la kusajili, tumepata cheti. Tumeanza kutoa elimu kwa wanawake ya ukatili wa kijinsia. Sasa tunaanza rasmi kufungua dirisha rasmi la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Maana yake elimu mbalimbali inayohusika na masuala ya uchumi, inayohusika na ukatili wa kijinsia, dirisha maalum sasa tunaanza tunaenda kulifungua ili kila mwanachama au kila mwanamke ambaye atasikia taarifa za SEF ajue kwamba anapata wapi msaada. Kwa tunaenda kufungua dirisha letu, nadhani tutatoa taarifa kwenye magrupu au kwenye mitandao ya kijamii tunafanyaje katika kuanza kutoa elimu ya ujasiriamali na fedha, ni wadau gani ambao tunawahitaji sasa wanawake waanze kupewa elimu, mfano labda elimu ya ujasiriamali na fedha, tunajua ni watu wa benki wanapoongelea fedha. Tunapoongelea masuala ya elimu labda ya ujasiriamali, tuna wadau mbalimbali, tuna wanawake ambao wameshapitia ujasiriamali na wakafanikiwa kupitia ujasiriamali. Lakini tuna SIDO, waje SIDO atupe elimu juu ya wanawake kuwafanya wakae sehemu moja, watengeneze viwanda vidogo vidogo ili tuweze kwenda mbele. Usalama mwanamke.